Kutokana na madai ya ubadhirifu wa fedha na ucheleweshwaji wa utekelezaji wa mradi. Hoja iliyopitishwa na bunge imetaja ripoti zinazoendelea za usimamizi mbovu ndani ya idara na mashirika yao shirika licha ya mgao mkubwa wa bajeti. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameagizwa kufanya ukaguzi wa kipindi cha miaka 5 ya fedha ikijumuisha mgao wa bajeti, matumizi ya fedha na maendeleo ya mradi. Matokeo hayo yanapaswa kuwasilishwa bungeni ndani ya miezi 6.
IQRA BIASHARA.
Sekta ya mchakato wa biashara ya Kenya imeunda zaidi ya ajira 40,000 hivi karibuni, ikisukumwa na kuingia kwa wawekezaji wapya waliovutiwa na sera wezeshi na mazingira ya udhibiti. John Tanui, katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali, amesema kuwa Kenya inatumia nguvu kazi yenye ujuzi na miundo msingi ili kuchochea ukuaji wa sekta na kuzalisha fursa za ajira kwa vijana. Kulingana na Tanui, Kenya ni miongoni mwa taifa yanayoongoza kwa uchumi barani Afrika, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, Misri na Nigeria, ambayo yameanzisha viwanda mahiri ili kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa vijana na kuongeza mapato ya fedha za kigeni.
IQRA BIASHARA.
Serikali ya Kenya imetangaza kuondolewa kwa mahitaji ya ITA na visa kwa raia wote wa Afrika isipokuwa wale kutoka Somalia na Libya, ikitaja wasiwasi wa usalama. Hatua hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano wa kikanda na ukuzaji wa utalii katika bara nzima. Wageni wa Afrika sasa watafurahia kukaa kwa miezi 2 huku raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakipata fursa ya kukaa kwa miezi 6 chini ya itifaki zilizopo za harakati huria. Ili kurahisisha mchakato wa uandikishaji, Kenya itaanzisha mchakato wa ITA unaoharakishwa na hivyo kuwezesha uidhinishaji wa papo hapo na muda juu zaidi wa urejeshaji.
IQRA BIASHARA.
Katika ubadilishanaji wa sarafu, dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 127 na senti 5 huku ikiuzwa kwa shilingi 132 na senti 5. Euro inanunuliwa kwa shilingi 128 na senti 26 huku ikiuzwa kwa shilingi 137 na senti 61. Pauni inanunuliwa kwa shilingi 152 na senti 36 huku ikiuzwa kwa shilingi 163 na senti 36. Dirham inanunuliwa kwa shilingi 33 na senti 68 huku ikiuzwa kwa shilingi 37 na senti 7. Rial inanunuliwa kwa shilingi 33 na senti 19 huku ikiuzwa kwa shilingi 36 na senti 33. Shilingi ya Kenya dhidi ya shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi 25 na senti 25 huku ikiuzwa kwa shilingi 31 na senti 27. Shilingi ya Kenya dhidi ya shilingi ya Tanzania inanunuliwa kwa shilingi 16 na senti 31 huku ikiuzwa kwa shilingi 24 na senti 86.
IQRA BIASHARA.
Katika soko la hisa zilizoimarika ni Cooperative, Jubilee, Home Africa Limited, Williamson Tea Kenya na East African Cables, huku zilizopoteza ni Stanbic, KPLC, Safaricom, CIC na KPLC. Ni hayo tu katika habari za biashara. Jina langu ni Samir Hassan.